Naam, karibu mtazamaji, tuendelee na shajara yetu sehemu ya pili. Dakika 10 zimesalia, labda kwa haraka haraka tuweze kujieleza ilikuwaje. Baba alikuambia kuna mambo matatu, alafu ikafika fikaje?
Aliniambia kuna mambo matatu imebakia, ya pili, ya mbili itakosa kufaulu, tatu itarini. Sasa hii mambo yenye alikuwa anasema mbili itakosa kufaulu ni hii mambo ya pilipili na hizo mambo za kuchoma ili hii kufaulu.
Ni vituko tu alikuwa akiwaonyesha usiku.
Vituko tu. Sasa hii ya mwisho yenye ilifaulu, alikuja usiku, alikuwa na karatasi ya nylon na mavuri. Aliingia kwa nyumba, yani usiku. Mi asubuhi nikiamka nilipata amelala, alikuwa analala kwa kiti, amelala, kuna venye amelala, ameangalia juu, amejifunikia karatasi ya nylon, ameakisha mavuri na Amefungua.
Amefungua mama.
Nikamtazama na hizo machupa zake za uchawi uchawi, kuna venye amezipanga. Mi nikatoka nje. Kurudi nikamwambia ulikuwa na mavuli mzuri, akaniambia eh, lakini nikamuuliza ilikuwa inamaanisha aje, akaniambia ikifika miezi 2 utakuja kujua. Nikamwambia ni sawa. Mwezi mmoja ikaisha, na hapo ndio ilikuwa mara yangu ya mwisho kumuona. Hii ingine mamangu akaanza kukua mgonjwa, kifua inamuuma, haezi tembea. Alikuja akalemewa, haezi toka kwa kiti ama kwa kitanda. Mimi ndio namshughulikia kila kitu. Ikafika time nikaona atalemewa hapo, tukakuja huko shangu, karemewa, akapelekwa Kiambu, alikaa siku 3, ya 4 akafariki. Ile siku yenye alifariki hivyo, babangu alinitumia message, akaniambia sasa now one is gone, wait for another death. Na alituma message 3. Na hakukuja kumzika mamangu. Na ile siku yenye mamangu alikuwa alifariki ndio ilikuwa mwezi wa mwisho wa pili kuisha. Unaona?
Akapotea hivyo baba.
Akapotea tu hivyo hadi wa leo. Maisha ilikuwa ngumu. Kuendelea hivyo nilikuja tukapatana na mwenye alinioa, but mamangu alifariki aliniacha na mtoto wa msichana. Huyu bwana yenye amenioa ilikuwa changamoto juu sikuwa najua kama ata change.
Ulitoka nyumbani ukaenda ukaoleka baada ya mama kufariki?
Baada ya mama kufariki nilirudi kwa shosh, nikaona huko tunakosa kosana hivyo juu ni watu wa familia. Sister yangu ametoka huko kwake amekuja kwa shosh, kazini yangu nikamwambia sister yangu twende home juu hakuna mtu anaishi huko. Tukaenda huko. Huyu bwana yenye alinioa nilimpata through sister yangu. Walikuwa wanafanya kazi pamoja. Tukaenda hivyo kama mwaka moja. Nikapata mimba. Akaniambia sasa tutafanya hivi, huyu mtoto wangu hatazaliwa huku kwenyu, tutaenda kwetu. Hapo ndio sasa alienda akageuka. Anakuja usiku, kuna bibi walikuwa na yeye. Sijui alikuwa anatumia nini juu akikosana na bwanangu, watoto wangu wanagonjeka. Nimekuja nikapewa kakake huyu mtoto wa pili. Anagonjeka, kama ni kwa nyumba anaishi na birds, sijui alikuwa anatumia birds kwa nyumba ikikuja.
Na si eti ni fikra zako, maanake wewe kila kitu unaona ni kwamba ni uchawi.
Hapana. Alikuwa anakuja, nilikuwa naona naingia kwa nyumba napata birds. Ilikuwa inakuja hapo kwa kitanda juu. Ikienda ilikuwa inaingia kwa nyumba, sikuwa najua ikienda. Usiku watoto wangu wanagonjeka. Wakirudiana hiyo mambo inaisha. Wakikosana bwanangu ananyongwa usiku, watoto wangu wanatapika. Huyo mama tulipatana akaniambia sasa wewe huwezi kuja kunikosanisha, huwezi kuja kutuma nikose ile la yenye nilikuwa napata kutumia kunini na bwanako. Sikuwa najua nini ilikuwa inaendelea. Ilifika time mtoto wangu akiwa na miezi 9 nimepata mimba ya huyu mtoto wa pili, wa tatu. Nimeenda nikapewa, mashine ilianzia hapo juu huyu baby alikasirika sana juu walikuwa wamezaa na yeye huyu mtoto. Ikafika time nimeenda kufanikiwa mtoto, hakuna uchungu mimi nasikia, yani uchungu, yani venye mtu anasikia uchungu ya mtoto, sikuwa nasikia hata. Nikaona siku yangu imefika, cha kwanza niende hospitali juu sijui niendelea. Nikaenda hospitali, daktari akanipimia akaniambia sasa wewe umefunguka 2, utaenda Naivasha. Nikaenda Naivasha, nilikaa huko siku 2, nikafanikiwa mtoto vizuri, hata sikuwa nasikia uchungu, hata mtoto sikujua akitoka. Sasa daktari akaniambia sasa wewe umepewa mtoto kijana, Akanishughulikia, akaniambia sasa niendee vitu za mtoto.
Mm.
Sasa uchungu wangu ilianzia hapo, ilizidi na yani uchungu ya riba imeanza after nishaza.
Mm. After ushaza. Mm.
Ilienda hivyo hadi miezi 3. Na nilikuwa na shida ya bleeding kutoka nimepewa hadi miezi 3.
Mm.
Ile siku yenye bwanangu alirudia na huyu baby, uchungu ilitoka hapa ikazunguka hadi hapa mwisho na uchungu ikaisha.
Mm. Mm.
Sasa kutoka hiyo siku nakuwa na shida ya bleeding, siwezi fanya kazi juu inaenda miezi 3 4, ikiisha inapunguka miezi 2.
Mm. Mm. Mhm.
Imekuwa ni hard time juu naenda doa kwa doa. Nimebeba huyu mtoto nilianzia akiwa miezi 3 kutafuta vibarua, kwingine unaenda unatusiwa, kwingine unaenda unaitwa mchawi, kwingine unaenda wanakudharau.
Mm.
Nikikosa job kuna mahali nashinda garbage na tafuta
Mm. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya bleeding tu.
bleeding juu kama ni hiyo kazi ya kufua nguo siwezi inama, nachukuanga kiti mimi nakaa chini nafua.
Mhm. Mhm. Mhm.
Niko na mtoto.
Mhm.
Haya, tunaishi na shosho yangu. Mimi sina makao juu huko kwenye mamangu alikuwa amejenga sijai mtafuta.
Na baba hujaimtafuta tena? Mhm.
Hiyo nyumba yenye mamangu alijenga, hii siku ya mafuriko niliacha kama inaanguka juu jikoni ilikuwa imeanguka nyumba, nikaona huko tutakufia huko.
Mm. Mm.
Kuja huko sasa mimi nashinda garbage, kazi yangu ni kutafuta makaratasi.
Mm.
Si hiyo makaratasi nikitafuta the whole day inanipea 70.
Mm.
70 sina unga, sina pads, sina nini.
Na mandugu zako wako wapi?
Madugu zangu mmoja ni wapombe hajielewi, hatuwezi saidiana.
Mm.
Huyu mwingine na yeye ni mtu wa ako na watoto anang'ang'ana na maisha yake.
Mm.
Huyu mwingine na yeye sometimes ananiambianga nitumie, nimepata 70 bob, aki sina cha kukula, nitumie sijui kitu kidogo, hatusaidiani.
Mm.
Tunakaa tu hivyo.
Mm.
Yaani imekuwa maisha hard juu hata kuenda huku chini unaona umechomeka huku, inakuanga uchungu, inatoka kila siku.
Mm. Unatoka damu kila siku? Mm.
Kama miezi 4, nikienda hospitali naambiwa niende scan kwanza, juu hawajui shida ni nini.
Una bleed tangu uzae?
Na tangu nizae inashindanga through.
Mm. Mm.
Ikipunguka ni wiki moja, wiki 2 inarudi.
Mm.
Inaenda kama miezi 3 4.
So ungependa usaidiwe vipi?
Mimi ningependa nisaidiwe at least niende hospitali nifanyiwe scan.
Ufanyiwe scan.
Nimetumwa ya kichwa bado juu inaendanga through kichwa.
Mm.
Na at least kama ningeona mahali pa kukaa.
Mm.
Watoto wangu, huyu mkubwa ako na miaka 6, nilikosa, niko kwa Jadhaini.
Unakaa wapi sahi? Mm.
Nilikosa pesa za kumwingisha shule, anashindanga home.
Mm. Jadhin ni wapi?
Marurui, anashindanga home.
Mhm. Mm.
Imekuwa hard,
Hujamrudia bwanako?
sijamrudia.
Mm.
Hata hajai nipigia simu kutoka nitoke.
Na familia ya bwanako?
Mamake tulikosana, aliniambia mimi ndio nilikuja kuloga mtoto wake.
Mm.
Na akasema hawa watoto wangu hawataki.
Mm.
Sasa mimi naishingi hivyo.
Mhm. Haya, kwa ajili ya muda venye umetupa kisogo, labda ungependa kumwambia mtazamaji, umesema kwamba umehitaji usaidizi. Sema tu nambari yako kwa yule mwenye ameguswa na kile ambacho unakipitia, unataka tu kwenda ufanyiwe scan usaidiwe, na nambari yako ni gani?
Scan 0701 94 62 11.
Sema vizuri.
0701 94 62 11.
Okay, sasa tunakutakia kila la heri na natumai kwamba utaweza kupata usaidizi hasa katika masala ya scan. Unasema kwamba unavuja damu mwezi wa 4 kwa hivi sasa. Pole sana mtazamaji, kwa hivi sasa napumzika kidogo, na baada ya muda usiokuwa mrefu nitarudi na jamaa. Kumbuka kuna jamaa aliwaambia hana mfupa, sasa sijui anatembea vipi. Mtazamaji, usiende mbali.